Tuombe kama alivyoumba Paulo na Sila.
Jambo lile lile kuomba, lile lile kuomba.
Haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Na watoto tutawaona, na watoto tutawaona, tutaonana mbinguni kwa Baba, na watoto tutawaona. Haleluya, haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana.
Waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia, na twende nyumbani kwa Bwana, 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 nyumbani kwa Bwana. Nalirukaruka waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nalirukaruka waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia.
Wimbo naomba tuanze na Longolela. Longolela kyara. Tuongeze 215.
Sasa wakiwa wanakuwa mbele, wengine angalau tuwape nafasi wakiwa sawa. Wakiwa wanakuwa mbele,
215. Tata ngwininga kunyako.
Msiba huu, lakini pia niwape pole wale ambao mmesafiri kutoka safari ya mbali. Humo njiani mlikuwa na hatari nyingi, lakini neema ya Mungu imeweza kuwafikisha. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo, lakini pia niseme pole hata kwa kuuguza, jinsi ambavyo kwa namna moja ama nyingine mlijitahidi kwamba mungeweza pengine kuokoa uhai wa ndugu yetu huyu, lakini Mungu ndivyo alivyopenda kwamba aweze kuondoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunamuinua yeye na kumwachia yote yeye, aendelee kuwatia nguvu na kuwaimarisha wafiwa wote. Basi tunapomsindikiza mwenzetu, ninaomba tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Nikaribishe kwaya ya vijana wa hapa kama wapo. Karibuni kwa wimbo wenu.
Kama tungejua siku ile yake Bwana, tungetengeneza maisha ili atukute tayari. Kama tungejua siku ile yake Bwana, tungetengeneza maisha ili atukute tayari. Sauti amenipa Bwana, hekima amenipa Bwana, mikono amenipa Bwana, miguu amenipa Bwana. Sauti amenipa Bwana, hekima amenipa Bwana, mikono amenipa Bwana, miguu amenipa Bwana. Tumeamshwa siku zote na Bwana Yesu ametulinda kwa maovu yote ya shetani. Ndugu, tumeamshwa siku zote na Bwana Yesu ametulinda kwa maovu yote ya shetani. Sauti amenipa Bwana, hekima amenipa Bwana, mikono amenipa Bwana, miguu amenipa Bwana, sauti amenipa Bwana, hekima amenipa Bwana, mikono amenipa Bwana, miguu amenipa Bwana, sauti amenipa Bwana, hekima amenipa Bwana, mikono amenipa Bwana, miguu amenipa Bwana.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbilia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni, kwa kuwa ndugu huyu Tumpe Apwilile Mwankemwa ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele ya Mungu Mwenyezi ya enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi:
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla hujazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoweshwa miaka yetu kama kito, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kivuli chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, kikatokomea mara. Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi tujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Bwana turehemu.
Kristo turehemu. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.